Ladies and gentlemen, karibu sana ndani ya Chris Media 24. By the way, ni another day ambao tunakuwa tunakutana hapa kuja kusogezeana zile news zote za kiburudani ambazo zimezidi kuchukua nafasi kinoma noma. E bana, uko kwenye platform zote naizungumzia IG, e bana, wanaita Instagram na uko FB na kwenye Facebook, lakini pia bana, mtandao wa zamani Twitter, right now unaitwa X. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimezidi kuzungumziwa, so sehemu pekee kabisa kuweza kuzipata hizo news ni hapa Chris Media. Mimi naitwa Chris Jayara msanuaji. E bana, leo ni tarehe, of course ni tarehe 13, bana, 13 of course ni Machi 2024. Bana, leo ni birthday ya shemeji yetu, naweza kusema hivyo. Namzungumzia Prince ambaye bwana ni bibie wa Juma Jux. Zimepita siku kadhaa, of course mwaka huu 2025 tumeweza kushuhudia ndoa yao, na ilikuwa moja ya ndoa ambayo ilichukua taswira mpya sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa jambo hili ambalo limezidi kuhappen na limeendelea kuzungumziwa zaidi, tumeona kwenye mitandao ya kijamii amezidi kumpost kinoma noma bibie, na mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kumezidi kuchafuka. Bana Juma Jux amezidi kulibebesha, kwa maana kwamba kulibebisha penzi hilo likiendelea kung'ara zaidi. Kumbukwe wawili hao this time around ni mke na mume. Ni moja ya mastaa ambao wameleta picha mpya kwenye jamii. By the way, mmoja anatoka Niger na mwingine anatoka kipande cha 245, nizungumzie Tanzania, ambapo wamekutana. Sasa wabongo wapo very excited kuona kwamba hicho kitu kinakwenda viral zaidi kinoma. Sasa maoni yako ni yapi na niambie kitu gani ambacho unakikubali zaidi bana, kinakuvutia, uko very excited bana, uko preferred kinoma kuhusiana na issue za hivi relation. Niambie unaikubali kiasi gani hii kapo ya Mnyamwezi Juma Jux na Prince kutoka pale Nigeria bana, kwa of course unako yes bana, kina Burna Boy kule also. Mimi naitwa the one and only. Keep enjoying, such a subscribe.